Ukombozi wa jina na kufuta laana. Angalia kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 17. Tutasoma mistari miwili, tutasoma mstari wa 5, alafu tutaruka tutaenda kusoma mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 19. Ona kitu itakusaidia kidogo. Naomba tuende kwa haraka kidogo.
Nitasoma. Wala jina lako hutaitwa tena Abram.
Mungu anamwambia nani? Anamwambia nani wapendwa?
Abram.
Nani?
Abram.
Abra. Anamwambia jina lako hutaitwa tena nani?
Abram.
Bali utaitwa,
Lakini jina lako litakuwa Ibrahim.
Mungu anaanza kumbadilisha jina Abraham. Sisi tunamjua kama Ibrahim, lakini hili jina la Ibrahim sio jina alipewa na baba yake na mama yake. Ni jina ambalo Mungu alimbadilishia. Sio jina alipewa na baba yake na mama yake. Jina alipewa na baba yake na mama yake ilikuwa linaitwa Abraham, sio Ibrahim. Maana yake Ibrahim ni jina jipya ambalo Mungu alimbadilishia. Mungu alimbadilishia. 15 anasemaje?
15 anasema Mungu akamwambia Ibrahim,
Angalia sasa. Maana yake Mungu hamwiti tena nani? Abraham. Hamwiti tena Abraham. Hamwiti tena lile jina la kwanza. Sasa nitakwambia kwa nini. Hamwiti tena lile jina, anamwita jina jipya. Anamwita Ibrahim. Mungu akamwambia Ibrahim,
Sarai mkeo
Sarai mkeo
hutamwita jina lake Sarai,
hutamwita Sarai,
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara,
kwa kuwa jina lake kuanzia sasa ataitwa Sara.
nami nitambariki
Maana yake jina aliyopewa na wazazi wake sio Sara. Jina aliyopewa na wazazi wake ni Sarai. Kwa hiyo wewe leo ambaye umezaa mtoto ukamwita Sara, hili ni jina la ubatizo. Mungu anambadilisha jina kutoka Sarai na kumwita Sara, na anasema mimi nitambariki,
na tena nitakupa wana kwake.
nitakupa mtoto kwake, watoto kwake, na
Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa huyu Sara.
na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni,
Ibrahim akaanguka kifudifudi akacheka. Yaani kicheko kile kilikuwa ni mfano wa kile cha hajanisahau, cheka kidogo unune kidogo. Akaanguka, yani kicheko mpaka akaanguka chini anacheka.
Je, mtu wa umri wa miaka 100
Je, angalia anachoongea Ibrahim, anasema mtu wa umri wa miaka 100
kwake atazaliwa mtoto?
kwake atazaliwa mtoto.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Oh, unaelewa? Maana yake Ibrahim alikuwa anamzidi mke wake miaka mingapi? 10. Sasa kama kwa kikongwe miaka 100, miaka 100, miaka 100, miaka 100. My friend, miaka 100. Kasara kana miaka 90. Sasa sijui hata nguvu ya safari ilikuwepo, I don't know, sijui, sielewi chochote mimi. Mimi sijui kwa sababu sikuwepo miaka hiyo. Lakini waliokuwepo anajua. Yeye mwenyewe ndo anajua. Lakini anasema miaka 90, je, atapata mtoto?
Ibrahim akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli
Ibrahim akamwambia Mungu, angalau kwamba Ishmaeli ungemkubali mwanangu Ishmaeli.
angeishi mbele yako.
Ibrahim anaanza kumlilia Mungu kwa ajili ya Ishmaeli. Kumbuka Ibrahim baada ya kukosa mtoto, Sarai akamwambia mume wake Abraham amuoe mfanyakazi azae mtoto. Alipomwoa mfanyakazi, Biblia inasema akamzaa mtoto wa kiume, akamwita jina lake nani? Ishmaeli. Lakini alivyoitwa Ishmaeli, mbingu zikamkataa, Mungu akamkataa Ishmaeli. Sasa Ibrahim anarudi kwa Mungu anasema, alaiki Bwana ungelimkubali mwanangu Ishmaeli.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake badala yake.
Mungu akamwambia sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mtoto wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nawe nitafanya agano langu imara kwake. Asante sana. Amen. Unaona hii kitu? Tujifikirie. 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 Kwa nini Ibrahim alikuwa analalamika kwa Mungu kwamba Mungu angemkubali Ishmaeli? Kwa sababu Ibrahim alikuwa ameshakata tamaa ya kupata mtoto tena. Pamoja na mke wake wote walikuwa wameshakata tamaa. Na usisahau hii hata siku moja ya kwamba Ibrahim wakati anakata tamaa, Ibrahim Alikuwa ni nabii wa Mungu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna mahali alipita kwa miaka mingi sana, miaka mingi sana, miaka 100 anapitia jaribu moja tu la kukosa mtoto. Wewe mwenzangu na mimi mwaka mmoja tu umeshakata tamaa ya kusali kanisani, mwenzako miaka 100 na alikuwa anaendelea kusali na anaendelea kumwamini Mungu. Unaelewa hiyo kitu? Mwambie jirani yako, ongeza kiwango cha uvumilivu kwa Mungu, kwa sababu hujui siku wala saa ambayo Mungu atakujibu. Ibrahim miaka 100, jamaa anasali kila siku, anamwomba Mungu kila siku, lakini bado majibu hayaji. Ibrahim anajiuliza wapi nakosea, anainua sadaka, anafanya hiki, anafanya kile, lakini bado majibu yanakosekana. Unaweza kusali, unaweza kufunga, unaweza kuomba, unaweza kufanya kila kitu, lakini bado majibu yakakosekana. Kwa sababu majibu hayaji kwa sababu tunasali, bali majibu yanakuja kwa sababu tumejua mbinu ambayo shetani ameitumia kukuzuia, na unapoingia kuifungua hiyo njia, unapoingia kuifungua hiyo njia, ndipo unapokea majibu yako. Mungu hashindi kumsaidia mtu hata siku moja, wala hakuna tatizo lolote kwenye maisha yako ambalo ni kubwa kumshinda Mungu, isipokuwa Mungu anasubiri akili yako na ufahamu wako ufunguke na kujua kwamba kumbe chanzo cha shida yangu ni kitu fulani. Chanzo kishajulikana, ni rahisi sana kuondoa. Okay, labda nitolee mfano huu halafu nirudi hapo, unaweza kusaidia. Sisi hapa Rwambwili wengi wetu ni wakulima, sio? Wengi sio wakulima. Mnaijua ndagu eh? Tukamtoa mtu Dar es Salaam ambaye hajawahi kulima, halafu tukampa shamba alime vitunguu na ndagu, inakuwaje? Eh? Haiwezekani. Kwa nini atashindwa? Eh? Kwa nini atashindwa? Eti msema kwa nini atashindwa? Kwa nini ile shamba itamshinda? Itamshinda kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, hataweza kuitoa ile ndagu, kwa sababu yeye amezoea kupalia. Kwa hiyo atapitisha jembe, anafikiria ndagu ni majani yale ya kawaida, bila kujua kwamba kumbe yule jamaa ukitaka kumtoa lazima uingie chini uchimbe nini? Mzizi. Bila kuchimba mzizi huwezi kumtoa. Sasa hii inaweza ikamtesa huyu jamaa mpaka shamba likamshinda. Unaelewa? Yeye atakimbilia kuchukua dawa ya kupulizia ya kuua majani. Piga majani siku 3 iko juu. Sasa hii dawa haifanyi kazi, anaenda kutafuta dawa nyingine, nenda tena, iko juu. Kesho kutwa anachukua kina Edward, anaambia njoo nimsaidie kupalia. Wao na wenyewe pia wako wajua, wanaenda wanapalia palia, wanapalia. Mvua ikinyesha iko juu, ngoma iko juu. Lakini siku akikutana na mtaalamu wa kilimo cha hilo eneo, akaambia huyu, haya majani huku kwetu yanaitwa ndagu, na haya majani ukitaka kuyang'oa, maana yake lazima uyachimbe chini, ung'oe mzizi. Bila kutoa mzizi, hii ndagu haifi, inaota tena. Yule mtu atakuwa amepata nini? Njia ya kuliondoa lile tatizo. Ama kwa unaweza ukateseka miaka mingi kwa sababu bado haujapata njia ya kuliondoa nini tatizo lako, na ndio jambo ambalo limtesa Ibrahim kwa miaka mingi, akateseka muda mrefu bila kupata mtoto. Si kwamba Mungu alikuwa hamuoni, si kwamba Mungu alikuwa msikii, sio kwamba Mungu alikuwa hapendi Ibrahim awe na mtoto, lakini Mungu, jina lililobeba kibali, jina lililobeba baraka, jina lililobeba neema, jina lililobeba mafanikio, jina ambalo linamtoa kwenye umaskini na kumpeleka kwenye utajiri. Usisahau ya kwamba Yakobo alikuwa mchungaji wa ng'ombe, alikuwa Nimeshazaa nyumbani na kuweje? Sasa mimi nitaolewaje? Sijui inakuweje, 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 inakuhusu nini? Inakuweje? Waachie wenyewe. Yule aliyekufa msalabani ndio anajua inakuweje. Yule aliyekufa msalabani anajua itakuweje. Wala wewe unateseka na nini wewe? Itakuweje, itakuweje ya nini? Mwachie Bwana. Biblia inasema msisumbukie maisha yenu mle nini, wala mnywe nini, utafuteni ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa. Haleluya! Haleluya! Wewe unakaa tu kwenye maisha yako unawaza inakuweje? Inakuweje? Itakuweje? Sasa ndo tayari ameniacha. Itakuweje? Nitaishije? Ulizaliwa naye? Hapo hamna amina, haina shida. Hakuna shida. Hakuna shida. Ulizaliwa naye. Sijui mimi unajua huyu rafiki yangu ndio alikuwa ananipa michongo ya pesa. Sasa huyo rafiki yako aletwa na nani? Aletwa na baba yako, aletwa na mjomba wako, aletwa na shangazi yako. Bwana alimleta, na kama ameondoka, Bwana atakuletea mwingine wewe. Achana na mawazo finyu. Yuko aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Bwana anatengeneza njia mahali hakuna njia. Bwana anatengeneza nafasi mahali hakuna nafasi. Bwana anatupa nafasi mahali ambapo watu hawawezi kutupa nafasi. Bwana anatupa nafasi mahali ambapo watu hawatukubali. Bwana anatukubali. Amen. Wewe unateseka na nini mwanangu? Unahangaika na nini? Umekaa hapo tu unajihukumu, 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 unajihukumu. Rafiki yangu mmoja aliimba nyimbo nzuri akasema, moyo wangu kwa nini kuinama kwa mambo yaliyopita, umeshindwa kuendelea mbele, umegeuka nyuma. Moyo wangu kwa nini kuinama kwa mambo yaliyopita, umeshindwa kuendelea mbele, umegeuka nyuma. Adui hukumbusha maovu yako ya kale, akukatishe tamaa. Adui hukumbusha maovu yako ya kale, akurudishe nyuma. Umesahau moyo, Yesu amekusamehe maovu yako yote, amelipa. Unajua kuna mtu kako hapa kanajihukumu tu. Kila kakikaa kanawaza mwaka jana nilizini, mwaka juzi nikazini, mwaka mtondoko nikazini, mwaka. Acha ushamba. Wewe jirani yako acha ushamba. Acha ushamba. Yesu alishasamehe. Wasonga mbele, achana na masuala yale ya nyuma. Biblia inasema na hesabu mambo yote yaliyopita kuwa kinyesi, yote kuwa kinyesi. Mimi ndimi Bwana nizifutaye dhambi zako, sitayakumbuka tena makosa yako. Nayatazama mambo mapya, yale ya zamani yote siangalii. Unaelewa? Amen. Amen. Sio umekaa tu unajihukumu hukumu, unakaa tu unajihukumu hukumu, unajihukumu, unajihukumu, inakuweje, itakuweje, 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 itakuweje. Hebu relax uanze kunenepa. Ulikuwa na mwili mkubwa, sasa hivi umekonda, umekuwa makongoro, utafikiria kaasirika. Kumbe kwa sababu ya mawazo tu inakuweje? Itakuweje, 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 itakuweje? Wewe, yeye aliyekuumba anajua itakuwaje. Yeye aliyekuumba duniani anajua itakuwaje. Yeye yule Bwana jana, leo na hata milele, yeye anajua itakuwaje. Mwachie Bwana njia zako. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Tofauti bwana baba yenu, mimi.
Akili yangu sijui ikoje. Siku ile mwanangu mmoja akanipigia simu, baba, unajua mume wangu amesema ataniacha nisipoondoka. Nikamwambia sawa, wewe unaoneje? Uondoke au ubaki? Sawa. Akakaa, baadaye akanipigia simu, baba, kesho naenda. Nikamwambia amina, Mungu akubariki. Maana ukiendelea kuugua mimi simo. Simo. Na wala huwezi kunipigia simu, ukinipigia simu nakwambia tuma sadaka.
Nisikilize. Kama
Ilipangwa ondoke kwenye maisha yako. Fua soksi, nguo, fua mpaka nywele zake, fua mpaka ndevu zake, fua mpaka kope na macho, ataondoka. Let me tell you, unaweza kubadilisha sura yako, unaweza kubadilisha tabia yako, hauwezi kubadilisha hatima yako hata siku moja, hata siku moja. Na wala hakuna maombi ya kubadilisha hatima hata siku moja.
Kama hatima yako sio kuishi naye, sio kuwa naye, ataondoka. Awe ni rafiki yako, ataondoka, na utapata rafiki mpya na mtaendelea mbele. Amen. Mtaendelea mbele, mtaendelea mbele. Haleluya, haleluya. Ni rafiki yako sana. Leo mko pamoja, leo mnakula pamoja, leo mnaongea wote, lakini kama hayupo kwenye hatima yako, mwisho wa siku atakuacha huyo rafiki yako, ataondoka, atakuwa na rafiki mwingine. Usianze kuumiza kichwa chako kwamba sasa inakuweje, huyu ndio rafiki yangu wa kweli, alikuwa ananisaidia, alikuwa ananipa hiki. Mwambie Bwana, wewe unajua chanzo, wewe unajua shida, wewe utamleta mwingine atakayeshika nafasi yako.
Amen. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa?
Wangapi wananielewa? Sema amina. Kama unanielewa, sema amina iliyoshiba. Kama unanielewa, sema amina iliyoshiba.
Haleluya. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie usiogope. Mwambie tena usiogope. Walio upande wako ni wengi kuliko wao.
Bwana anakuwazia mema zaidi vile wanawaza wao.
Amen. Haleluya. Wao wanaanza kukuroga, Bwana anaweza kukuponya. Haleluya.
Wao wanaweza kuzuia ndoa yako, Bwana anaweza kuipa amani ndoa yako. Wao wanaweza kuondoa furaha, Bwana anaweza kukupa furaha.
Haleluya. Amen. Kuna yule aliyenipenda chini ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu, nikaacha dhambi. Mwokozi wangu Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini. Haleluya. Amen. Yeye alitupenda. Yeye alikupenda kabla ya huyo bebi wako.
Alinipenda kabla ya mama yangu kunizaa. Yeremia anasema kabla sijakuumba nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana amekuweka kuwa mtu mkubwa mwanangu. Narudia nasema hivi, Bwana amekuweka kuwa mtu mkubwa. Hujanisikia nasema Bwana amekuweka kuwa mtu mkubwa wewe.
Shindwa tu, hata huwezi tena kufanya biashara, unajiona wewe Bwana amekuweka kuwa mkubwa. Hey, rafiki yangu sikiliza, wanasayansi wanasemaje? Kila mmoja wako hapa, tuongea Kiingereza, Kilugha utakielewa. Baba anapoenda shamba kulima, anapanda mbegu zaidi ya milioni 1. Unaelewa? Alafu mbegu moja ndio wewe. Hii 999,990.
Unasemaje sio mpango wa Mungu?
Unajisahau vipi? Bahati mbaya. Rafiki yangu, hata kama umezaliwa gesi, sio bahati mbaya. Ni mpango wa Mungu. Umezaliwa nje ya ndoa, sio bahati mbaya, ni mpango wa Mungu kamili. Ni mpango wa Mungu. Wewe jiamini, unaweza. Songa mbele, achana na mawazo, achana na kufikiria, achana na kuumia. Wewe nenda na Bwana. Sema Bwana aliyemsaidia Ibrahimu atanisaidia leo. Bwana aliyeniokoa atanisaidia. Oh, haleluya! Amen. Unasema nabii kwa leo. Angalia Isaya. Tuingie kwenye maombi hapo. Angalia Isaya namna inavyosema. Nimekupa jina jipya.
Haleluya.
Bwana amenipa jina jipya. Mimi sio maskini tena. Bwana amenipa jina jipya. Mimi sitalia tena. Bwana amenipa jina jipya. Sitahuzunika tena. Bwana amenipa jina jipya. Sitateseka tena.
Sijui kama kuna watu hapa wamepewa majina mapya leo, wanapewa majina mapya leo. Anajua wanaongea Bwana, Bwana atakupa jina jipya. Mwingine anawaza hivi, kweli itawezekana leo nirudi nyumbani nipate chakula? Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Bwana atawaleta kunguru. Wanaona kunguru walivyo. Kazi yao ni kufanya nini? Kuiba vitu vya watu, sio? Amen, sio? Lakini hawa kunguru ni funzo. Namaanisha kitu gani? Hata watu wabaya sasa ikifika Bwana na watumia wanakuletea pesa katika jina la Yesu.
Saa ikifika, kunguru walimpelekea chakula Eliya. Kunguru walimpelekea chakula Yohana kwenye kisiwa cha Patmo. Acha leo Bwana akupe jina jipya, na watu wanaokuchukia watakupenda, wanaokudharau watakuheshimu, wasiokusalimia watakusalimia, waliokuona haufai watakuona unafaa kwa jina la Yesu. Amina. Sema napokea. Sema napokea. Sema tena napokea. Sema tena napokea. Sema napokea. Napokea jina la kibali. Napokea jina jipya. Napokea jina jipya. Napokea utajiri. Napokea neema. Napokea kuinuka. Haleluya.
Amen. Mbona mmeanza mapema ninyi kuzimu? Mbona bado? Mbona mmeanza mapema bado?
Bado. Bado. Yaani bado mmeanza mapema. Waliokuzuia leo watajua ya kwamba kuna Bwana Mungu wa mbinguni aliyetumwa kwa ajili ya kukutoa Misri kukupeleka Kanaani katika jina la Yesu.
Amen. Angalia Isaya uone. Wasaidieni hao watu wawili. Saidieni hao watu. Wachukueni waleteni huku mbele. Bado. Kazi bado. Kazi bado. Leteni kazi bado.
Ya watu wamekamatwa majina yao, watu wameandikiwa mambo, kuzimu imeandika mambo, watu wameloga kweli kweli, wameandika huyu atainuka, huyu atafanikiwa. Kwa hiyo mtoto anazaliwa, jina lake
Ninyi wa kiume kuweni makini, kwa sababu wakati tunaendelea hapa tunamalizia, watu wengi wanaenda kufunguliwa kabla tujaingia kwenye maombi. So maombi ya leo itakuwa ni hatari sana, itakuwa ni hatari sana. Kwa naomba nani, Mama Jada nisaidie nipate nini, nipate kibiriti, nisaidie nipate kibiriti, nisaidie nipate kibiriti.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake,
Angalia, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake,
ambaye nimemshika mkono wake wa kuume
ambaye nimemshika mkono wake wa kuume
ili kutiisha mataifa mbele yake,
ili kutisha mataifa mbele yake.
nami nitalegeza viuno vya wafalme
Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri hiyo. Anasema hivi, Bwana anamwambia Koreshi masihi wake ambaye nimemshika mkono ili kutisha mataifa. Anasema nami nitalegeza viuno vya wafalme,
ili kufungua milango mbele yake,
Ili kufungua milango mbele yake,
hata malango hayatafungwa.
hata malango hayatafungwa.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza.
Nitaenda mbele yako na kusawazisha mahali palipokwaruzika.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Bwana anasema nitaivunja vipande vipande milango ya shaba
na kukatakata mapingo ya chuma.
na kukatakata mpingu za chuma.
Nami nitakupa hazina za gizani
Anasema nitazikata pingu za chuma, nitazikata pingu za nini? Za chuma, nami nitakupa hazina za gizani, hazina za gizani
na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
na mali zilizofichwa za mahali pa nini? Pasiri,
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako,
upate kujua kuwa mimi ni Bwana niliyekuita kwa jina lako, na Mungu wa Israeli,
naam, Mungu wa Israeli, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu.
kwa ajili yako na Israeli,
Nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
Asante sana. Amen. Amen. Ijapokuwa hujamjua Bwana, ijapokuwa hukumjua Bwana, ila anasema amekupa jina la sifa,
Amen.
Amekupa jina la kibali, amekupa jina la kuinuka, amekupa jina la utajiri, amekupa jina la mafanikio. Hautateseka tena kuanzia sasa, hautahangaika tena kuanzia sasa. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba hapo ulipo, hapo hapo ulipokaa,
sema jina la wewe mtu wa kamera, naomba tembelea kule, au kasimu wako kapya kapya hapo kasije kakabomoka sasa hivi. Yaani wewe kuwa unatembea kuanzia pale unatembea mpaka kule mwisho. Kwa hiyo hao wakupisha kwa njia watakuwa wanatembea hivi. Ama
sema jina langu, jina langu, jina langu, jina langu kuanzia sasa limefunguliwa. Jina langu kuanzia sasa halitakamatwa. Kuanzia sasa jina langu linakuwa jipya, linakuwa jipya, linakuwa jipya katika ulimwengu wa roho. Jina langu linakuwa jipya. Aliyekamata jina langu, aliyezuia jina langu, hataendelea, hataendelea kulizuia, kulizuia. Bwana sema, Bwana sema, nayafanya mambo yote, nayafanya mambo yote kuwa mapya, kuwa mapya, kuwa mapya kuanzia sasa, kuanzia sasa. Jina langu, jina langu ni mpya, ni mpya, ni mpya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ni mpya.
Sikiliza vizuri, sikilize, sikilize vizuri. Fanya jambo la imani. Utataja jina lako. Nikisema mara ya kwanza unataja jina lako. Majina yako mangapi? Matatu. Kisha mara ya pili unataja jina lako.
Mara ya tatu unataja tena jina lako. Mara ya nne unataja tena jina lako, majina yako matatu. Mfano Sebastian Eliakim Jafet. Mara ya tano unataja tena majina yako matatu. Mara ya sita unataja tena majina yako matatu. Mara ya saba unamalizia tena kutaja majina yako matatu. Kitu gani kinatokea? Maana yake mizimu iliyokamata majina yako, mganga alishika jina lako kule kwenye matunguli yake. Wakati unataja, moto unawaka kule kwenye matunguli yake na anaenda kuachia jina lako. Yaani wakati umekaa tu hapo hapo. Bado. Yaani leo watajua hawajui. Watajua kama Mungu anaishi. Nasema tena watajua kama Mungu anaishi. Amen. Haleluya. Amen. Kwa kisha mara ya kwanza unataja majina yako mangapi? Matatu. Mfano Sebastian Eliakim Jafet, majina matatu. Mara ya pili unataja tena majina mangapi? Matatu. Amen. Haleluya. Uko tayari? Wewe amini tu kwamba kuna kitu kinaenda kutokea. Kuna jambo linaenda kutokea. Nasema tena kuna jambo linaenda kutokea. Amen. Watu hawatakamatika hapa. Kwa sababu majini yote kwa majina yao, kwa vyeo vyao, kwa nafasi zao, waliokamata jina lako, waliofunga jina lako, walioshika jina lako, walioandika jina lako, ni saa yao ya kupigwa na kuachia katika jina la Yesu aliye hai. Ni saa ya kupigwa na kuachia katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Haleluya. Haleluya. Kila mtu asema amen. Mara ya kwanza unataja kwa sauti jina lako. Unajua, nisikilize, kama wewe unaweka mzaa, naomba utupishe. Sisi wenzako tuko na imani. Sisi wenzako tuna imani. Sisi wenzako tuna nini? Tuna imani na tunatembea kwa nini? Kwa imani. Mara ya kwanza.
Mara ya pili,
Katika jina la Yesu.
Mara ya tatu,
Katika jina la Yesu.
Mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Acha moto uanze kuwaka sasa.
Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Mizimu ya kwenu, mizimu ya kwenu, waganga walioshika jina lako, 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 tayari, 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 wanaanza kuliachia. Lazima waliachie, lazima waliachie, lazima waliachie, lazima waliachie, lazima waliachie, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hilo jina linaachiwa, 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 hilo jina, hilo jina, hilo jina, rekesha, rekesha, yanamanda koshe pelena, yanamanda koshe pelenia, resakarada masaya, lendokopelesa, yandobochakaraba, achia, jina lako liachiwe, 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 liachiwe. Yes, waliandika kwenye vilinga vyao vya uganga, waliandika kwenye vilinga vyao vya uchawi. Ay, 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 ay. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Uko kwenye vilinga, kwenye vilinga, kwenye vilinga, kwenye vilinga. Moto, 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 moto. Rebosa.
Kila mtu mwenye daftari. Mwenye daftari. Naomba tuwasaidie watu. Sema katika jina la Yesu, jina langu lazima lifunguliwe. Sema jina langu lazima lifunguliwe. Jina langu lazima lifunguliwe. Kila kifungo cha roho, mwili na nafsi lazima kiniachie. Jina langu wameliandika kwenye makaburi, wamelizika kwenye makaburi, leo lazima lifunguliwe. Majina haya yanapochomwa, jina langu linapoungua, lazima nikombolewe. Kila mahali, kila mahali walikoandika jina langu, walikozuia jina langu, walikozuia maisha yangu, walipokamata kibali changu, lazima leo waachie, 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 waachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najiungamanisha na madhabahu hii ya Kijito cha Utakaso. Najiungamanisha na madhabahu ya babu yangu Pastor Kanani. Leo na Debonke, kila neema na nguvu yako e Bwana, kila muujiza na uwepo wako e Bwana, sasa uonekane kwenye madhabahu, uonekane kwenye madhabahu, uonekane kwenye madhabahu. Nguvu yako inifungue, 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 inifungue kwa jina la Yesu. Watu endelee kufunika macho yako. Viongozi kuweni makini. Baba, nimemwaga mafuta haya juu ya majina haya. Wako watu wameshikiliwa kuzimu, wengine wameshikiliwa kwenye makaburi, wengine wameshikiliwa baharini na majini mahaba. Bwana Yesu, nachoma majina haya sasa. Yes. Sante Yesu. Tayari kuzimu inashika moto. Majina haya yanavyoungua, neema ya Mungu inatokea, neema ya Mungu inatokea, neema ya Mungu inatokea, neema ya Mungu inatokea. Nguvu ya Mungu inatokea, nguvu ya Mungu inatokea, nguvu ya Mungu inatokea. Katika jina la Yesu aliye hai. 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 Kuzimu inaungua, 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 kuzimu inaungua. Majina yanavyoteketea, majina yanavyoteketea. Shetani anakuachia, shetani anakuachia, shetani anakuachia, shetani anakuachia. Watu wanaachiliwa haraka, wanaachiwa, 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 wanaachiwa kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achia jina lake, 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 achia hilo jina, achia hilo jina. Umeliandika kwenye makaburi, umelizika kwenye makaburi, umesema ataolewa, umesema atazaa, atakuwa tajiri, atakuwa na mafanikio. Ninakuamuru leo, ninakuamuru leo, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achia, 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 achia.
Yes. Yes. Umeandika jina lake. Umeandika jina lake. Umeliandika kaburini.
Naona watu majina yao. Kuna watu wako hapa viongozi kwenye makini. Kuna watu wengine mtaona wanakimbia madhabahuni kwa ajili ya kutaka kuzima moto. Kwa sababu kuna watu wako hapa majina yao yameandikwa kwenye makaburi ya wazee wao. Yameandikwa kwenye makaburi ya wazee wao. Yameandikwa kwenye makaburi ya mizimu ya kwao. Yameandikwa kwenye makaburi ya mizimu ya kwao. Yameandikwa kwenye makaburi ya mizimu.
Uliyekamata hilo jina, jini zima uliyekamata hilo jina, uliyekamata hilo jina, uliyekamata hilo jina.
Media, rudi kule kwenye nafasi yako. He. Mekepetelekosa. Naomba kila, naomba hao watu walioko wasogeza hapa mbele, alafu nafasi yako hapo isibaki wazi. Simama, funika tu macho yako, endelea kufunika macho yako, usisome karibu na mwenzio. Naona malaika ananiambia jambo kubwa zaidi. Malaika anaongea na mimi jambo kubwa zaidi. Nasikia malaika anaongea na mimi jambo kubwa zaidi. Naitwa Nabii Ladiwa. My name is Prophet Ladiwa. My name is Prophet Ladiwa. Malaika Mikaeli. Malaika Mikaeli. Malaika Mikaeli. Nakuita kwa jina lako mara ya kwanza. Malaika Mikaeli.
Nakuita kwa jina lako mara ya pili. Malaika Mikaeli, nakuita kwa jina lako mara ya tatu. Malaika Mikaeli, nakuita kwa jina lako mara ya nne. Malaika Mikaeli, nakuita kwa jina lako mara ya tano. Malaika Mikaeli, nakuita kwa jina lako mara ya sita. Malaika Mikaeli, nakuita kwa jina lako mara ya saba.
Mikaeli, kila mtu ulio simama hapa, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu kabisa, alafu funika macho yako. Ukiona mtu anakupamia, anakuja mbele, usiogope. Usiogope, usiogope. Nasema tena usiogope. Kwa nini usiogope? Kwa sababu ninaona Mungu akisaidia watu kwa viwango vikubwa. Naona neema ya Mungu ikishuka kwa namna ya ajabu. Malaika Mikaeli, sasa shuka na panga la moto, kamata kila mtu ambaye jina lake limezuiliwa na majini yuko hapa. Majini yaliyoko ndani ya mtu ambaye amemzuia kuanzia unyayo hadi utosi. Malaika Mikaeli, anza kuniletea hao watu. Watakuja wenyewe, hayo majini yatatembea yenyewe kuja mbele, yenyewe yatatembea. Utasikia nguvu kwenye miguu yako na utashangaa miguu yako yenyewe inapiga hatua. Hata umefunika macho yako utashangaa unapiga hatua, kwa sababu malaika Mikaeli yuko anafanya kazi ndani ya kila mtu, yuko anafanya kazi ndani ya kila mtu.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Mikaeli, leta watu, leta watu, leta watu, leta watu, tembeza watu, tembeza watu, tembeza watu. Mara ya tano, Mikaeli, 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 tembeza watu hadi kule mwisho, tembeza watu, tembeza watu, walete, walete wenyewe, walete wenyewe. Ni saa ya hukumu. Wakifika mbele, malaika Rafaeli, fyeka shingo zao, fyeka shingo zao. Kila atakayefika mbele ataanguka hapo hapo. Malaika Rafaeli, kazi yako ni kufyeka. Haya, Mikaeli, walete mara ya tano, walete mara ya tano moto, mara ya tano moto, mara ya tano moto, mara ya sita walete hadi kule mwisho, walete wakimbie, kimbia njoo, kimbia njoo, wachini, wachini uliomzuia huyo. Ehe, utakaa tena, utakaa tena, kimbia njoo, kimbia njoo, njoo haraka, njoo haraka, tembea kwa miguu yako, tembea kwa miguu yako. Wakifika mbele, malaika Rafaeli fyeka kichwa, akishafika fyeka kichwa. Ayayayayayaya, anatembea mwenyewe, anatembea mwenyewe, anatembea mwenyewe. Kwa miguu yako njoo, kwa miguu yako njoo. Malaika leta, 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 leta. Waliofungwa kwenye makaburi leta, waliofungwa kwenye mizimu leta, wasogeze mbele, wasogeze mbele wenyewe. Wakishafika mbele, Rafaeli fyeka. Ninyi viongozi mtawasaidia wasianguke vibaya, maana kazi ya Rafaeli ni kuwafyeka wakishafika mbele. Lazima haya. Mikaeli, Mikaeli, wako watu wanateswa na mizimu, wako watu hapa wamekamatwa kwenye mizimu, majina yao yamekamatwa. Haya, walete, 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 walete. Mikaeli, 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 tembea, tembea.
Zao zina shida. Mikaeli, kamata hayo majini mahaba, kamata hayo majini mahaba, kamata hayo majini ya shida kwenye ndoa, kamata hayo majini, kamata hayo majini, kamata hayo majini, leta hapa mbele, leta hapa mbele, leta hapa mbele, leta hapa mbele, yatembee yenyewe, yatembee yenyewe, leta hapa mbele, leta, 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 leta Mikaeli, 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 leta.
Yes. Mikaeli, kamata huyo mama mwenye shida ya tumbo. Kamata. Kamata. Kamata hao mama wanne hapo. Kamata hao wanne hapo. Kamata wanne hapo. Kamata walete. Haya, leta, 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 leta.
Moja, mbili, tatu, nne, tano. Kamata, leta, kamata, leta, kamata, leta, kamata, leta, kamata, leta, kamata, leta, kamata hapa upande wangu wa kulia. Hawa wenye shida upande wangu wa kulia wakamate, upande mkono wangu wa kulia wakamate, wakamate Mikaeli, wakamate Mikaeli, wakamate kwa moto, kwa moto wakamate, kwa moto wakamate, kwa moto, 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 moto. Bado watatu, bado watatu, bado watatu, bado watatu. Kamata, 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 walete, kamata, walete, kamata, walete, walete, walete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hautanikaza we chini, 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 hautanikaza we chini. Haraka tembea, haraka tembea, haraka tembea, haraka tembea. Njoo, njoo kutoka kule ulikozuiliwa, ulikofungwa, jaribu kamata maisha yako, hiyo miguu yako, changanya miguu yako, naiwasha moto, naiwasha moto, naiwasha moto, naiwasha moto. Haitasimama sehemu moja, haitasimama sehemu moja, haitasimama sehemu moja, haitasimama sehemu moja. Inatembea, inatembea.
Ya karabashanda. Sema nyota yangu iliyokamatwa katika ulimwengu wa roho, nyota yangu iliyozuiliwa katika ulimwengu wa roho, kuanzia sasa, kuanzia sasa,
Iniachie, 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 iniachie nyota yangu iliyozuiliwa, iliyozuiliwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, iniachie, iniachie. Kila mtu aliyekamata maisha yangu leo ayachie, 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 ayachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ayachie, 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 ayachie kwa jina la Yesu, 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 ayachie.
Sema kuanzia sasa, chochote kile cha giza kilichotengenezwa kwenye maisha yangu kiniachie. Nguvu zozote za mashetani, za uchawi na uganga zilizotengenezwa kwenye maisha yangu ziniachie. Kila silaha za majini na mapepo na mashetani zilizowekwa kwenye maisha yangu ziniachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe shetani, umekwisha, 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 umekwisha. Ewe kuzimu, wewe kuzimu, wewe kuzimu, umekwisha, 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 umekwisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, huna mamlaka tena ya kuzuia maisha yangu, huna mamlaka tena ya kuzuia mwili wangu, huna mamlaka tena ya kuzuia maisha yangu, katika jina la Yesu. Umekwisha, huna nguvu tena, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen. Shangilia Bwana Yesu, shangilia tena Bwana Yesu. Haleluya.